Ishi karibu na kingo za mito kuhamia katika maeneo salama msimu huu wa mafuriko ili kuepuka maafa. Wakenya 237 wakiwa tayari wamefariki kutokana na mafuriko. Nalo baraza la magavana likilalama kwamba halina fedha za kukabili tatizo hilo. William Akoto Lusige anaarifu.
Ni vishindo vya gharika la mafuriko katika pembe mbalimbali za taifa. Wakenya wakionywa kuwa hali ya mafuriko inaendelea kuwa mbaya zaidi kadri siku zinavyosonga, huku ikitarajiwa msimu huu wa mvua za masika utaendelea hadi mwezi Juni.
Alert Kenyans that the flooding situation in the country continues to worsen as the rains continue.
Watu 237 wamekufa maji kutokana na mafuriko hayo, huku Wakenya 800,000 wakiwa wameathiriwa vibaya katika maeneo mbalimbali kote nchini.
We were at 194. As we speak today, we are 237.
Eneo la Budalangi likiathirika zaidi kutokana na kupoa kwa ziwa Victoria na kuvuja kwa mto Nzoia, zaidi ya watu 40,000 wakihama makazi yao.
They need to move to the safety areas so that their lives are not endangered.
Wakati huo huo, mpango wa kujengwa kwa mabwawa matatu katika eneo la magharibi ukiwa tayari umekamilika. Mabwawa hayo yanatarajiwa kuzuia mafuriko katika eneo hilo, hususan katika eneo la Budalangi.
Feasibility studies had been done, funded by I think by the World Bank, to have 3 dams upstream.
Nalo baraza la magavana likipandisha ghadhabu na kumtaka mratibu wa bajeti kuwapa mgao wa fedha uliosalia wa bilioni 85 ambazo zimewanyima fursa ya kuwasaidia waliofikwa na mafuriko pamoja na kuzuia shughuli zao, hususan kulipa mishahara.
Control of Budget na Treasury watoe hizo pesa. Ni kweli kwamba kaunti zingine hata kama Vihiga hatujalipa mshahara kwa vile hii maagizo tena ya pending bills.
Magavana wakionekana kupata tabu kutokana na wagonjwa kuogopa kufika hospitalini wakihofia kuambukizwa virusi vya korona. Baraza hilo likisema sasa ni bure kwa wamiliki wa mikahawa kupata vyeti vya kufungua biashara zao.
We wish to encourage members of the public who are unwell to continue visiting our medical facilities to access medical attention to avoid unnecessary deaths at home, and then apply to your respective county governments for inspection to ensure we have more eateries open.
Willy Lusige, KTN News.